Mwaka huu tulifanya uchaguzi mwingine ambao leo tunazindua hapa sasa. Naomba niwashukuru pia wanachato sana. Lakini nianze kumshukuru mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, mama yetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan, na kikao chake cha kamati kuu na vikao vyote vya kuanzia kwenye matawi mpaka huko taifani mpaka kupitia wilayani, kwa jinsi ambavyo chama changu mlinitendea haki. Asanteni sana Chama cha Mapinduzi. Sasa ndugu zangu, katika hilo nina jambo moja tu. CCM tuna utaratibu wa kupokezana. Wenzetu wameshateuliwa. Bwana makofi ya mpigi. Wameshateuliwa. Wakishateuliwa bado kuchaguliwa, mtawachagua. Na nina matumaini mtawachagua kwa kura nyingi sana. Kwa hiyo naomba nimwombee kura za kufurumia Daktari Samia Suluhu Hassan, nyingi sana za kufurumia. Amefanya kazi nyingi sana, ninyi ni mashahidi. Hapa Chato siwezi kueleza kila nitakachoeleza, itakuwa nawarudisha nyuma. Lakini ukweli ni kwamba Chato ya miaka 10 iliyopita si Chato ya leo. Kweli si kweli? Kumwambia mfanyika, mjipigie makofi. Mama Samia kafanya. Naomba ndugu mwenyekiti utufikishie salamu. Mama Samia hapa vitu alivyotuletea, ukiachia tu hospitali ya rufaa mazuri, nivumilie maana leo mimi nakabidhi. Nivumilie kidogo. Ukiachia hospitali ya rufaa, amezungumza milioni 49, si 49, ni 52 kwa sasa. Ni pesa nyingi sana. Ameendelea kutuletea Mama Samia. Tulimuomba kwa niaba yenu, ametuletea. Na mimi watakao kuja wataendelea kuomba. Tuna stendi yetu hii hapa imekamilika kwa 98% tu, bado 2%. Bado 2% milioni 200 zimeingia, tutakamilisha. Tutaendelea. Kazi ya Mama Samia. Kuna vituo vingi vya kuosha dagaa na kadhalika, miradi mingi mikubwa mikubwa. Mama Samia. Naomba nichukue nafasi hii kwa heshima ya pekee kwa niaba ya wanachato na Watanzania kumwombea kura nyingi sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mgombea mwenza Comrade Nchimbi. Ndugu mwenyekiti, sikutakiwa kuzungumza ya Chato tu kwa Mama Samia, hata kwa nchi nzima amefanya. Watanzania wengine ni vizuri tukawaambia. Ile daraja la Magufuli lile la Kigongo Busisi ni kiunganisho kati ya Dar es Salaam na wanachato ambalo limekamilika na bado zuri hizo daraja la Magufuli. Tumpigie makofi Dr. Samia. Hayo ndio maeneo ya kusema pia tunamwombea kura nyingi. Iko miradi mingi. Umeme vijijini huku tulishamaliza miaka mingi. Vitongoji 594 bado vitongoji 24 tu. Vingine havijaguswa na wananchi wengi hamjapata umeme. Kwa hiyo watakimbiza jemedari halo, wananchi ambao hawajapata umeme mtapata umeme. Lakini kazi ya Mama Samia. Naomba nichukue nafasi hii kumwombea kura nyingi sana. Kuna miradi mingi ya maji, mabilioni ya pesa, kila kitu ameleta Mama Samia. Ndugu mwenyekiti, kama mimi nafasi ya kumwombea kura hapa haitoshi, na mimi nipe ka manager ka kampeni. Nipe ka manager najiombea sasa. Taraki makofi na ndio mpaka manager na manager ya kampeni. Na mimi nisiishie hapa tu Chato. Ikiwezekana huko mkoani mnipe, huko taifani niombe, nikayaseme mazuri aliyofanya Dr. Samia Suluhu Hassan katika nchi hii. Kafanya Chato na kafanya kwa nchi nzima. Lakini naomba niwaombee kura. Naomba mniruhusu nivunje itifaki mwenyekiti. Niombe wadogo zangu hapo wasogee hapa. Hao ni wadogo zangu. Comrade Magembe na Comrade Lutandula, mje hapa kwa heshima mkutano huu. Naomba mje hapa. Hakuna kundi la Kalemani, hakuna kundi la Lutandula, hakuna kundi la Magembe. Sote tuko hapa. Ni kundi la CCM na Mama Samia. Kila laheri, nawapongeza sana. Lakini kwa Chato tunao jukumu moja, kuimarisha upendo na mshikamano wa wanachato. Chato hatujawahi kugawanyika. Kweli si kweli? Hatujawahi kugawanyika. Ni wasii tukaimarishe upendo, mshikamano na umoja wetu, kwa sababu tuliachiwa dhamira hiyo na wahenga wetu, na sisi hatuna budi kuendeleza. Kwa leo nimesimama hapa kuwaleta mbele kuombea kura za kutosha waheshimiwa wabunge wangu wa kusini na kaskazini. Lakini Mama Samia sina mashaka kwa sababu tulishampitisha na kule hana mgombea, wanasema no reform. Kwa hiyo ameshapita. Kwa mimi niwatakie kila la heri sana. Lakini niwasihi kwa kazi zilizobaki mkaendeleze. Najua zipo changamoto chache. Mkaendeleze, wananchi wataendelea kuamini zaidi.